Mimi ni mkazi wa kijiji cha Laanga, kitongoji cha Nyaemi. Changamoto yangu ambayo napenda kumweleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akiambatana pamoja na safu yake nzima ni kuhusiana na shule ya msingi Nyaemi. Shule hiyo imeanza kujengwa toka 2006 hadi ilipofika 2016 ikasajiliwa rasmi kuanzisha kusomesha watoto. Na shule hiyo ilianzishwa na wazazi. Mpaka sasa walifanikiwa kutengeneza majengo mawili ambao ndani ya hayo majengo kuna vyumba vinne. Na takriban ni mwaka wa 4 au wa 5 ikiwa inatoa darasa la 7. Na wanafunzi waliopo pale ni takriban 600 kwenda labda 700. Shule hiyo ina madarasa 4 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ombi langu nilikuwa naomba kwa mkuu wa mkoa afike aiangalie hiyo shule, aangalie changamoto zilizopo pale, aone ni namna gani ya kuwasaidia wao watoto pamoja na wazazi wa maeneo hayo.
Afisa elimu yupo hapa? Afisa elimu kata?
Yupo.
Afisa elimu kata yupo? Unaifahamu hiyo shule? Wewe una muda gani hapa? Ndio umekuja hapa. Unaijua hiyo shule? Nini mpango wenu?
Tumeshamwaga mawe, tunatarajia kuchangia michango ili tuanze ujenzi kwa
Tumemwaga mawe wapi?
pale shuleni
Mnategemea kuchangisha mchango wapi?
kwa wananchi. Kwanza
Mbona mnapenda sana ile eneo la michango watu wa huku vipi? Hao wananchi mbona hamwapi pumzi? Eh? Usitabasamu? Usifanyeje?
hatuna vyanzo vingine,
Kinini?
hatuna vyanzo vingine.
Kwa hiyo hao wananchi pesa zao hawatakiwi kuzienjoy maisha wakala. Maelekezo ya serikali yako vizuri kabisa. Na nitarudia tena. Na hili natamani watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na nyie mlioko huko chini, ninaomba tusifike sehemu tukakanyagana. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alipandisha fedha ya ujenzi wa madarasa, alipandisha fedha ya ujenzi wa vituo vya afya, zahanati na hospitali. Tulikuwa tunajenga madarasa kwa milioni 20 kama sikosei, lakini maeneo mengine walikuwa wanajenga kwa milioni 25. Kwa hiyo vitu vilikuwa haviko balance. Mheshimiwa Rais alipofika akauliza ni nini shida, wakasema milioni 20 haitoshi. Mheshimiwa Rais akasema 25 hiyo. Na kwenye hii 25 nisisikie wananchi wamechangishwa michango. Nisisikie wananchi wamekamatwa kwa kuto kutoa michango. Mgambo kata wana kazi yao, sio kukamata wananchi ambao watoe michango. Nisisikie wananchi wamelazimishwa wakauze kuku zao ili walete michango. Wananchi waliofuga wale kuku zao vizuri, waongeze afya visupusupu nyumbani, baba na mama wale visupu, sio mnaenda kuuza kuku kwa ajili ya kupeleka. Lakini kama viongozi wa vijiji na wananchi hao wao wenyewe wataridhia na kukubaliana kuunga mkono juhudi za serikali, tutawashukuru. Kama hawakutoa, serikali kuna fedha ya kujenga. Ndio maana kila saa nikisikia wananchi hawajatoa, hawajatoa, hawajatoa nini? Ndugu zangu, katika mwaka huu wa fedha pia tumepata fedha nyingi za elimu. Nimeambiwa hapa kuna shule inaitwa Nyaemi imepata zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili mapya. Madarasa hayo yajengwe katika ubora uliotakiwa na yamalizike katika muda unaotakiwa. Hii habari ya miradi mnasubiri milioni 50, maana yake ni milioni 25 darasa moja. Mnasubiri michango ya wananchi hapo, na mtakwenda tena kuwaminya na wananchi mwambie wachange. Sasa wananchi wakichanga, tunaongeza hela kwa ajili ya kununua madawati ili watoto wetu wote wakae kwenye madawati na wasikae chini.